Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, baada ya kumaliza darasa za kustanji na adabu zake na hivi, sasa tuangalie darsa ya udhu ambayo kwa hakika inatuhusu katika maisha na hasa tunapoenda katika suala la ibada mbalimbali, utaona udhu unawajibika kuwepo. Na kabla ya yote tuangalie udhu wenyewe ni nini, halafu baada ya kuangalia udhu ni kitu gani, tuangalie fadhila zake japo kwa uchache, halafu tuangalie maeneo ambayo yanatakiwa udhu uwepo. Inshallah taala tutaangalia hayo mambo katika darasa hii. Darasa ya mwanzo au kitu cha mwanzo kufahamu nini udhu. Udhu ni matendo maalum ambayo yanahusiana na kuosha viungo maalum katika mwili. Udhu ni matendo maalum ambayo yanahusiana na kuosha viungo maalum katika mwili. Ina maana hayo matendo utaambiwa unaanza na 1, 2, 3, 4, 5 na unaosha hapa na pale na pale. Na haya yote yanakuwa kwa nia ya kutekeleza ibada, kwamba ninataka nifanye hili ili niwe ni katika watu wanaomtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani udhu pekee ni ibada. Na ndio maana utakuta sehemu nyingine udhu unaitwa ni nusu ya imani, udhu unaitwa hivi, kwa sababu mtu ambaye hajaingia katika kundi la watumishi wa Allah, kwake udhu ni mtihani. Sasa hayo matendo ni matendo gani? Na hivyo viungo ni viungo gani? Haya yote yatakuja inshallah taala katika kipengele kinaitwa kaifiyatul wudhu, namna ya kutia udhu. Ina maana ambacho unatakiwa uchukue wewe katika ufahamu wako kwamba hauwezi kuwa udhu tu unavyotaka wewe, ni lazima ufuate utaratibu maalum na ni lazima utekeleze au utaratibu katika viungo maalum. Kama utaamua mathalan ukaambiwa udhu unahusisha kichwa, unahusisha miguu, unahusisha uso, unahusisha mikono, unahusisha masikio, unahusisha mdomo, umefahamu? Alafu wewe ukachukua maji ukaosha tumboni kwa mfano, utakuwa hujatia udhu kwa sababu umeenda katika viungo ambavyo havimo. Labda ukachukua maji ukatia katika paja ama katika mgongo, utakuwa si udhu. Sasa nini matendo maalum? Kama nilivyosema, tutaelekeza katika darsa inayoitwa namna ya kutia udhu. Tutaelezea kwa nadharia na tutaelezea kwa vitendo, watu waone namna gani udhu unachukuliwa. Sasa udhu una fadhila sana, yani ili tendo kulifanya katika kwa Muislamu kuna fadhila kubwa. Moja ya fadhila ni mtu kufutiwa madhambi yake na kunyanyuliwa daraja za kuingia peponi. Mtume Muhammad sallam amesema, mtu yeyote atakayejitaharisha nyumbani kwake kisha akaelekea katika nyumba ya Allah mtukufu, kanat khutuwatuhu ihdahuma tarfau biha daraja au turfau biha daraja ukhra tamhu biha alkhataya, kwamba mtu anayechukua udhu akaelekea msikitini mfano, au akaelekea sehemu yoyote kwa ajili ya kufanya jambo ambalo tayari yeye ana udhu, basi hatua zake ile moja itamnyanyulia daraja, itamwongezea daraja, na hatua nyingine anayopiga inamfutia makosa yale makosa yote ambayo ameyafanya, madhambi madogo ambayo toba yake inaweza kuwa ni matendo mema, ni pamoja na udhu. Na ipo hadithi inaonyesha mtu anapotia udhu, yale maji yanapodondoka katika mwili wake, basi inadondoka yale makosa yake madogo, hata lile tonye la mwisho kabisa na anamalizia makosa aliyokuwa nayo. Ina maana udhu ni njia ya sisi kupata maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udhu ni njia ya sisi kupata daraja za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utaona wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin, kwamba Allah anawapenda watu wanaotubia na anawapenda watu wajitaharisha. Kujitaharisha sehemu yake ni udhu, kwamba mtu anapotia udhu amejitaharisha. Ina maana unaingia katika group, katika kundi la wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Yani wewe ukiamua tu kushikamana na udhu, basi Allah anakupenda kwa sababu anapenda watu wa namna hii. Fikiria kuingia katika mapenzi ya Allah, na hii utaona rehema za Allah mtukufu kwetu sisi. Ametakia njia nyingi za kunufaika, yani jambo la dogo tu unaweza kulidharau, yani ukachukua maji ukaosha baadhi ya viungo na nini, Tayari umeingia katika watu wake anawapenda, na hakuna mtu ambaye hapendi mapenzi ya Allah mtukufu. Tukianza kuelezea hapa watu wanaopendwa na Allah wanavyokuwa, Allahu akbar. Chukulia tu mfano, yani ukipendwa na mtu hapa duniani ambaye ana nafasi, sababu nafasi ya Allah huwezi kulinganisha na mtu, lakini chukulia mtu ambaye labda ni rais, akikupenda nini unakosa? Yani ukitaka kitu atakupa, ukitaka hivi. Sasa yupo Allah mtukufu ambaye yeye binafsi hakuna alichokosa, hakuna alichopungukiwa, hakuna mapungufu yoyote, yani yeye ni amekamilika na ni tajiri mkwasi, alafu ndio akupende. Lakini njia ni nini? Ni udhu. Sasa jitahidini watukufu wa Islam, alalaqali, yani kwa uchache mtu apendelee kuwa na udhu. Sasa udhu una maeneo yake ambayo haya maeneo lazima udhu huwepo. Sasa hii tutahitaji insha Allah taala darasa kamili ujitosheleza maeneo gani yanatakiwa kuwepo udhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.